Mimi ni wale walikuwa brigade kubwa sana ya kukampenia Ruto akuwe rais nikiwa wa UDA. Na kuna maagizo ambayo tuliagiza wananchi. Ya kwanza ilikuwa ni hii ya kupatia hustler pesa ziingie kwa mfuko yao. Mnajua hiyo yote imekuwa ni uongo. Pia alikuwa amesema Ruto mwenyewe na akarudia sana wakati ya kampeni, hakutakuwa na extra judicial killings. Hakuna mtu yoyote atauawa na serikali kiholela holela bila kupelekwa kotini. Hiyo ni Ruto alikuwa amesema tena mara mingi. Yote sasa vile amefanya saa hii, sisi yote tunaona hiyo yote ni uongo. Amedanganya Mungu.
Kwa hivyo hakuna mambo ya uoga. We say it as it is so that we can at least redeem this nation. Watoto GenZ wakajitokeza wakauawa kinyama. Additional to wale waliuawa 2023 wakati Azimio ilifanya maandamano Kenya nzima, wakauawa 75. Sasa wameuawa wengine zaidi, wengine abducted, imeongezwa abductions, yani kushikwa.
Sitasema mengi, ni kusema asante kwa Wakenya wote kwa kusimama na sisi ambao tulikuwa tumetekwa nyara, nikiwa na ndugu yangu Longton Jamil na Ashley Longton.
Audio Jungle.
Amen. Amen. Kwa muda mdogo tu, just few minutes. Mheshimiwa Honorable Jeremy, you have been together with us. You are our member in the church here. God bless you so much. And Mr. Rudolph, can you allow him to come? Tell him to come. Just come. We put our hands together for Mheshimiwa. Just a minute. Ni mmoja wetu ameshiriki hapa jamani, makofi mazuri. Makofi mazuri sana. Wageni wakiwa wengi sana, lakini si wetu jamani, pia tumwambie ni mmoja wetu. Microphone. Where is microphone? Mheshimiwa, karibu. Just a minute.
Amen. Your Excellency, Kalonzo Musyoka, my Deputy Governor, and all protocol observed. Baba yao tumeongea naye kwa simu kwa muda mrefu. Karibuni sana Glorious.
Nimewashukuru sana vile mmekuja hapa because hii ni heshima, hii ni heshima kubwa sana kupata wageni wa heshima wote, waheshimiwa Waititu, I saw you long time ago, Mr. Jimmy, for long. I've seen you with Wamalwa, I met with Fred Juma when we were with you. It's long time, but ni baraka ya Mwenyezi Mungu. We have challenges here kidogo, tunajaribu ku make sure that we fundraise and make this place a place of excellence, but the journey has started, and I think we are not going to relent on this transformation. We are going far. With God, all things are possible. Nimesema asante sana na mzidi kututembelea, msituache hivi. Anytime you come to Kitengela, just pop into Glorious Church na usalimie tu salamu, salamu, salamu za Mungu ziko muhimu sana. Na vile mambo ya siasa mkipiga, pia sisi tuko hapa, tutawaangalia, hatutawawacha nyuma. I'm sure with the Honorable Kalonzo Musyoka will go places because I know he's a man of God. He's going to transform this country and we hope that tutakaa na wewe pamoja, tutakupigia debe 2027 sio mbali, wacha niseme hivyo. We shall just work together and work together. Thank you so much.
Director Glorious Chris, just come and say something. Then maybe from there, just 2 minutes. From there, we will now proceed on. Mheshimiwa Karibisho will introduce the protocol. Okay, welcome.
His Excellency former Vice President Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. We are very much grateful that you found it wise to come and worship together with us here at Gloria Worship Center. Mniruhusu tu niseme machache kwa lugha ya Kiswahili kwa manufaa ya yeyote yule ambaye amehudhuria ibada ya siku ya leo. Kuna mambo mengi sana ya kutilia mfano na kuigwa katika dhehebu hili la Gloria Worship Center. Ni kwamba jambo moja ninaweza jivunia ni kwamba ni dini zaidi ya dini. Maanake mnapotazama kimakini mtagundua kwamba pia kunayo shule hapa kwa ajili ya masomo ya msingi na hata masomo ya sekondari, na hivi majuzi pia wamezindua training ya TVET hapa ambapo wanasaidia jamii pamoja na watu wanaoishi maeneo haya karibu. Na jambo la pili ni kwamba pia kunayo microfinance ambayo inaitwa Gloha Microfinance iliyozinduliwa chini ya dhehebu hili la Gloria Worship Center. So tuna vitu mingi za kutilia mfano, ijapokuwa wengine wetu si washirika wa Gloria Worship Center, lakini tumeweza kunufaika kwa miradi zao katika njia moja ama nyingine. Na nataka ni waombe tu waheshimiwa wetu ambao wamepata nafasi kuja kujumuika pamoja nasi kwamba tunayo SACCO hapa ambayo chini ya uongozi wa Askofu Daktari Boniface Mang'eti ambaye ndio chairman wetu, mimi nikifanya chini yake kama director wa hii SACCO. Tunajaribu kufanya mambo mawili matatu kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuweza kujikimu kimaisha, na tuwahitaji kwa kweli wawekezaji. So Your Excellency, former Vice President, I would urge you and request you as a young man who is trying my best to ensure that we come up in a better way economically, that find it wise to support us in every area possible together with your team, so that we can also be able to get the investors who can come and invest with us to be able to take this SACCO to another level. We are trying our best, we are putting inside there, but one thing we have come to realize that for sure, if we do not get the investors to come and invest with us to help us to be able to take this SACCO to the next level, then we may not be able to achieve our dream. Hallelujah. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima, na wale ambao pia mko hapa na hamuko katika SACCO yoyote, kunayo SACCO hapa. Tunafanya mambo mengi sana. Moja yake ni kwamba tunapeana school fees loan, tunaweza kufanya housing finance, na tunapeana mikopo ya kawaida, asset finance being one of them. Tumefikia vigezo vyote ambavyo SACCO inafaa ifikie. Kwa hivyo karibuni sana, mko tayari? Kama mko tayari, tuko tayari nasi pia kukaribisha ukaweze kujiunga ukawe mmoja wetu. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.
Niseme neno moja alafu Moses Salingo, Honorable, the personal will come in as an assistant, but allow me to say this. Honorable Waititu, unajua what we did in Embakasi. Sisi ni watu we honor our words. Hata kama ni madhabahuni hatutaongea anything, but Mheshimiwa Kalonzo stepping here and others, you have come at the right place. Also to add on that, sometimes you see on TV, Citizen and KTN, speaking on the behalf of churches in Kitengela here. I'm also voice in this nation that I want people to grow and how the ministry can grow and those people to grow. Please, kwa hayo mengi nanyenyekea nikisema msisahau mahali hapa, na hata mheshimiwa ukiona hapa kuna dondoka. We had a fundraising recently, we want to build God's house. Ukiguzwa tu na utuombee pia as we pray for you, hata mabati mbili, hata mabati moja italeta difference. What we want, nyumba ya Mungu, hata kama si nzuri, imetupatia shade kidogo, and we thank God for that. Please, with the due respect, can I invite the man of God, Moses Salingo, Jamani, makofi haitoshi.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature.
And that is not about.
Shalom.
Mheshimiwa His Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, Honorable Dr. Stephen Kalonzo, Honorable Wamalwa and our Deputy Governor na Jimmy Wanjigi. Bwana asifiwe tena. Fellow Christian, yangu ni kusema karibuni because I am the host and I want to say you are all welcome. I am the Wiper coordinator in Kitengela and I want to welcome you, all of you, to be in Wiper House. Today we are privileged to have Our Excellency here in Kitengela. He's not a new person. He has been with us severally. Akiwa anazunguka hata kwa siasa tulikuwa naye. Lakini leo alikuja kutembea kutupea pole kwa ile jambo ambayo tulipata wakati ya protest, na pia kuwapea pole wale watatu ambaye waliabductiwa. Ndiposa tukaona leo tukuje kwa hii kanisa ndio tuombewe na tuambie wananchi poleni. I know businessmen suffered a lot. Us as business people, we suffer a lot. But we must look at who bring us all this. The government that we have. The government that we have ndio ilileta hii shida zote. Kitengela tulilia, maduka zetu zilifungwa, zilivunjwa na protest, and they're the ones who brought goons. There was a peaceful protest, but they brought goons in kuharibu biashara zetu. So kwangu leo ni kwamba sitaongea mingi, nataka tu nimkaribishe MCA wa hii area. Unajua nzuri sana, ni rafiki yangu. Sisi tulisimama naye 2022, lakini mambo ikawa mingi, nikaondokea yeye na yeye akaingia, lakini this time najua yeye ataenda juu aniachie hiki kiti. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Is good all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Naomba tusalimiane tu mahali mlipo, tupatiane Wiper kwa sababu najua tuko forum ya Wiper, tupatiane tu Wiper mahali tuko. Your Excellency, former Vice President Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, the Secretary General of Jubilee Party, Jeremiah Kioni, Honorable Wanjigi, our Deputy Governor, Mheshimiwa Mushisho, baba yao, my colleagues, naona pia senators wako hapa, Mheshimiwa Maimai, pole kwa sababu tumechanganyika hapa, protocol imekuwa ngumu kidogo. Nimeambiwa nimuite Mheshimiwa Kalonzo kwanza aseme kidogo, alafu kisha tutarudi kuzungumza. Karibu, Your Excellency.
You are obviously out of order by standing in church. So wale wamepita mtihani ni baba yao ni Jimmy Wanjigi, Deputy Governor, because honestly we are here to God. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Maajabu haya kwamba Mungu ametuwezesha ili kuja kujumuika nanyi. Kwa hivyo Saningo, asante sana. And Mheshimiwa asante, Mheshimiwa MCA, Mheshimiwa Maimai, Mheshimiwa Deputy Governor, asanteni sana kwa makaribisho yenu kwa niaba ya wenzangu hawa ambao tulikuja kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza lenye umuhimu zaidi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. And so we are saying, may the vision and the mission of Glorious, Glorious Gospel Center flourish to the glory of God, not for anybody else's glory. So we are here. So I still stress, we need to humble ourselves in the presence of the Lord, because tukijiinua, basi we are inviting mengine ambayo hayafai. Jambo la pili ambalo limetufanya tuje hapa ni kuabudu pamoja nanyi na wenzetu ambao waliteswa wakati wa maandamano. Tunajua hapa biashara ziliharibika, wananchi waliumizwa na wengine wakashikwa kinyume na sheria, wakawekwa ndani ya korokoroni isiyojulikana, isiyo halali. And because some of them are here, and I want to ask Bob Njagi asimame hapo. He is the face of this future. Bob Njagi is not an angel. He is a sinner. I am a sinner, only saved by grace. So some of the things may have gone wrong and others may have blamed him for it. So we are here to seek forgiveness, but also to thank God for saving and sparing his life. Kwa hivyo Bob, tafadhali keti. We are here to thank God for not just you, kwa niaba yake na wenzake kama vijana Jamil na Aslam ambao hata sasa wako mafichoni na wanamulikwa na macho ya dunia nzima, Human Rights Watch organizations duniani kote, and others ambao hawajulikani. Alizo watatu wanajulikana. Juzi tulikuwa Kibera, watu wa Kibera, as we are talking about demolitions ya manyumba zao, hawa walikuwa wanasema hata kama demolition hapa, jameni, vijana wawili wamenyakuliwa, hatujui wako wapi. Na serikali yenyewe imekubali kwamba zaidi ya watu 100 hawajulikani mahali walipo. So we wanted to take this opportunity, Bishop Mangeti and Madam Mangeti, kwanza wewe umekuwa mjasiri sana. Kuna wimbo mimi nimefurahi sana wa kijana ambaye anasema, anaimba, niko na siri naye Yesu. Aitwaje? Israel Bonyi. I want to invite us, that's the only time I can ask us to stand. Tuimbe hiyo wimbo. Kwa sababu Bishop amejua siri ya Yesu. Na kuna ujasiri. Imefika mahali tuwe wajasiri. Jimmy Wanjigi kashikwa, kawekwa korokoroni, familia ikavamiwa. Hata mama mzazi hajui itakalofanyika. Tukija hapa tuna habari kwamba watu wameamka wakamwaga damu kwa mlango wake. This is not the country we want to see. So Bishop Mangeti, ombea amani Kenya hii. Naombea kwamba wakora wanyamazishwe kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini hiyo? So, are we able to get that? Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Thank you, thank you. Hosanna, amen. This is why we are here.
This is why we are here. Wana EPZ, who seem to constitute a very significant membership of this church, we thank you. We thank you. But EPZ can grow 24, 44 if you have correct leadership in this country. That was a vision. Leo tumeamua hata kwa sababu tumeona tumeandamwa na polisi. Tumepata pale Mlolongo JSU. Atinaandama Kalonzo na Eugene na baba yao na Kioni. Pengine Jimmy alikuwa anatafuta, unajua amekuzoea. Badala ya jamaa amezoea Jimmy, akasikia fununu anakuja huku. Hey, Jimmy karibu fanya tushike bwana. Lakini wewe mjasiri. We are standing in solidarity with Jimmy and others who feel their basic rights are aggressed upon. Basic rights are human rights. This is why katiba ambayo tunaifurahia zaidi, kipengele cha 43, natambua kabisa haki hizo hizo za kimsingi ambazo haziwezi zikadhulumiwa bila kuwa na matatizo katika nchi. Kwa hivyo, askofu, mimi ukikubali tutarudi tena. Properly the alternative government in waiting. Kwa hivyo hakuna mambo ya uoga. We say it as it is so that we can at least redeem this nation. Watoto GenZ wakajitokeza wakauawa kinyama. Additional to wale waliuawa 2023 wakati Azimio ilifanya maandamano Kenya nzima, wakauawa 75. Sasa wameuawa wengine zaidi, wengine abducted, imeongezwa abductions, yani kushikwa.
Ya vile hawa pia wanapanga maneno, saa zingine tunaenda namna hiyo, sufuria unaweka upside down, inside down. Sasa hii sufuria nasikia iko namna hii ingine. Jeremiah Kioni ndio majina yangu. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mimi sina mengi, pengine ni kugusia kusema ya kwamba kuna kitu inaitwa kipindi. Kipindi na GenZ wanasema kipindi le. Na hiyo ndio dunia tuko sasa. Kuna mtu ambaye alikuwa mwanahistoria pande ya Jerumani aliandika akasema ya kwamba ukiona mtu ambaye amezoea kuongea uongo, usije ukafikiria kwamba anataka uanze kuamini uongo wake, lakini anataka ufike pahali hamna lolote ambalo utaamini ili aweze kukutawala kisawasawa. So we've gotten to a place where this country, the leadership that we have, tells lies every day. Wakiwa hapa nyumbani, wakienda kule Ulaya, yote ni uongo. Na ile hatari iko ni kwamba Wakenya sasa watafika pahali hamna yule ambaye wanaamini. Sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunataka kuwa kikundi cha ambacho ni tofauti na wale ambao wanaongea uongo, ili tukisema maneno pia Wakenya wanaamini na wanajua mwelekeo wa Kenya. Na ndio nawaomba na tuomba na hata sisi viongozi tuhakikishe kwamba hatuingii kwa hizi vipindi. Ruto ni mwanasarakasi wa vipindi. Alitucheza sarakasi na kipindi Mount Kenya, sasa ndio anajaribu Kenya mzima. Na tusipochunga tutachezwa vipindi 2027 utamuona tena amecheza wa Kenya. Na vile tuko hapa sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunasema mambo ni mawili. You are either in Operation Okoa Zakayo or Operation Okoa Kenya. Nyinyi mko kwa gani? Wale wako Operation Okoa Kenya tuone mkono. Hawa wanaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndio unaona maneno wanaleta mengi ndani ya chama ya UDA. Wacheni wenyewe wacheze hizo vipindi. Sisi wanaokoa Kenya Yetu ni siku ambayo tutaondoa William Ruto na timu yake yote waende nyumbani. Na ndio tunasema kufa dereva, kufa makanga. Tukiingia hii vipindi ingine hapa hapa katikati itakuwa gumu. Hizi vipindi zilichezwa tukaachwa Shakahola. Hii kipindi ilichezwa wakakula kondoo ya Uhuru. Hii kipindi ilichezwa wameenda na Jomo Kenyatta. Kipindi imechezwa watoto wako nyumbani. Kipindi imechezwa hospitali hamna madawa. Kipindi imechezwa sasa makanisa hata nyinyi mtalipa kodi. Halo? Kipindi imechezwa mpaka saa hii tuko hapa, tumesahau ya kwamba Ruto hajatoa jeshi kwa barabara.
Asante sana Bishop Mang'eti na mke wako na Mheshimiwa mbunge wa area hii, asante for having us, my brother. MCA wetu, thank you for hosting us, and His Excellency the DG, you hosted us recently, tena umetukaribisha Kajiado hapa Kitengela. Wakristu wa Glorious Center, Gospel Center Church, we want to thank you and your bishop for giving us a glorious morning. Sababu kuna wale walikuwa wametupinga leo tusije kuabudu Mungu wetu. Pale Mlolongo tukitoka Nairobi tumepata GSU wamepangana kule eti watuzuie sisi wa Kenya kuja hapa kuabudu Mungu wetu. Shetani afanye nini? In spite of them trying to block us, we thank God for having a glorious day in his house. Na kuna sababu, Chinua Achebe once said, when you see a toad jumping in broad daylight, there's something after its life. Kuna kitu hawa wana Kenya Kwanza wanajaribu kuzuia. And there's a fellow called Gautama Gandhi Buddha who said, there are three things that can never be hidden: the sun, the moon, and the truth. Mambo matatu hawezi ukayaficha, ni jua, mwezi na ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba hapa Kitengela kuna maovu yamefanywa na serikali ya Bwana Ruto. Kitengela na Kajiado imejulikana kama pahala ambapo Wakenya wote wanaishi kwa amani. And we thank the leadership of this great county. Your Excellency Deputy Governor, Governor Lenku, wabunge wa area hii, Wakenya jamii zote wako hapa. Hebu nione kama wako. Ngai nomwega, Naindashore, Maisisi Yesu. Muyaye ni museo, Mavinda onde, Nyasaye be, Sechete, Ai, Nyasaye omulai, Chinyinga chosi. Mrio muno. Kumbe hiyo mnajua pia. Yaani hawa Wakenya wote wako hapa. Lakini hapa pia wamejulikana kama pahala pa amani. Watu wanalea watoto wao, jamii zote hapa, biashara yao wanafanya wote, mashamba yao wanalima kwa amani. Lakini juzi imepata sifa mbaya sana, sababu hapa Kajiado ndio kumekuwa na mauaji, kumekuwa na abductions, kutekwa nyara wa Kenya. The worst atrocities committed by the Ruto regime in the last 2 years were committed here in Kajiado County, particularly in Kitengela. Hapa ndio kijana wetu huyu Bob Njagi na rafiki zake the Longton Brothers. Huyu jamaa alikuwa abducted hapa na ndugu zake wawili Longton Brothers ambao hawako hapa, ndugu yao wako hapa, na wakawekwa pahala siku 30, wakateswa na familia zao wakafikiria wameuawa, hadi LSK tukaenda kotini, na tuko hapa wanasheria wengi kusema ya kwamba serikali ya Ruto must produce the Kitengela 3.
Hadi IG wa polisi afikishwe mahakamani, karibu apelekwe jela, siku hiyo ndio waliwachilia usiku wa manane, wakatupwa kule katika Kiambu, na ni sababu ya yale ambayo maovu yalikuwa yametendwa na hii serikali. So leo tuko hapa kuwaombea familia hizi na pia familia ya wale wote wametekwa nyara. Kuna wazazi hadi sasa bado wanaomba watoto wao wapatikane vile Bob Njagi walipatikana, sababu hawajui kama wameuawa ama hapana.
Asante sana Baba Askofu Boni Mangeti na mke wako, Your Excellency Vice President Dr. Kalonzo Musyoka, viongozi ambao wameandamana nawe kwa nyadhifa zao, undugu wa Kristo, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Meisisi Yesu. Asante sana. Jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Baba Askofu na familia ya Glorious Gospel Center Church Kitengela kwa kufungua mlango wetu kuja kuabudu Mungu pamoja nanyi. Thank you very much. Najua kuanzia jana jioni hadi leo asubuhi hatujakuwa decided ni wapi tutaabudu kwa sababu ya mahangaiko ya hapa na pale, lakini tukumbuke kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia, ni nchi iliyo na uhuru wa kuabudu, na singependa wageni wowote wa kaunti yetu ya Kajiado kuhangaishwa hapa na pale kwa sababu ya kuabudu Mungu. Your Excellency, kaunti ya Kajiado ni kioo ama ni sawia na nchi ya Kenya kwa sababu kabila zote za Kenya ziko hapa katika kaunti ya Kajiado. We pride in our diversity. Kajiado is one of the most cosmopolitan counties in our republic. And Your Excellency, I want to confirm that Kajiado has been one of the most peaceful counties in Kenya. Tumekuwa na amani. Sisi tumejua kwamba uwepo wa Mjaluo hapa Kajiado, uwepo ya Mkisii, uwepo wa Mkamba, uwepo wa Mkikuyu na Masai na kabila zote tukiweka pamoja, kaunti ya Kajiado itakuwa ni kaunti bora zaidi kwa sababu tumechanganya talanta zote za Kenya. Your Excellency, mtu mmoja amesema uovu unafanyika ama nchi inaharibika sio kwa sababu ya waovu ambao wanaendeleza uovu, lakini nchi inaharibika kwa sababu ya watu wazuri ambao wananyamaza uovu ukiendelea. Mimi ningependa kuwashukuru timu ambayo unaongoza kuamka kusema yanayoendelea katika nchi yetu, kwa sababu nchi ni ya Wakenya wote. Majuzi vijana walizungumza katika nchi yetu na wako na uhuru wa kuzungumza. Hatukufurahi sisi watu wa kaunti hii tulipoona watu wakiletwa katika mji huu wa Kitengela kuharibu mali ya wafanyi biashara ambao wanajitahidi katika mji huu.
Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na tunasema kitu moja kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu Ruto Walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani through impeachment, tunataka waende wote wawili nyumbani, si ndio? Wakufe dereva, wakufe makanga. Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante. Wakati huu niruhusu nimwalike mjumbe wa hapa Mheshimiwa Maimai ili aweze kuendelea kutoka hapo. Tumkaribishe kwa makofi jamani.
Asante sana. Ndugu yetu Bishop wa kanisa hili la Glorious Gospel Center Church, Your Excellency Kalonzo Musyoka, kinara wetu wa Azimio, pamoja na sekretari wetu wa Jubilee Kioni, ndugu yangu wa former CS Wamalwa, na wa Deputy Governor Martin Moshisho, all protocol observed. Kwanza sijapatia wenzangu wa bunge waongee, ninataka tu nichukue fursa hii nikaribishe kinara wetu pamoja na timu yake wote. Nasema karibuni sana Kitengela. Mimi ndio mbunge wa hapa, na wakati nimesikia kwamba you are coming to our town, I must avail myself to show support, solidarity kwa Azimio team kwamba karibuni sana mko nyumbani. Let me take this opportunity nikaribishe ndugu yangu mwanzo, our senator atusalimie, nimpatie senator wetu Kivindu, alafu Kavindu, alafu mimi ni address na tuendelee namna hiyo. Karibu sana mheshimiwa.
Mungu ni mwema, nifanye namna hii. Mungu ni mwema na kila wakati. Shetani ni mwongo kila wakati na kila wakati shetani mwongo. Niseme ya kwamba asante kwa kukaribishwa kwa kanisa, Bishop, na tuseme Mungu ni vizuri kuabudiwa kwanza, lakini pia madhabahu na Mungu hawachezewi.
Kujenga makanisa, harambee ya shule, harambee ya bill za hospitali. Wakati kama huu ametukataza tusifanye harambee yoyote. Makanisa yatajengwa na kina nani? Watoto watafanyiwa maharambee na kina nani? Watu wanaougua wako mahospitalini watafanyiwa harambee na kina nani? Haturuhusu, maana ni hela zetu tunazozitoa. Wale wanapeleka ya wizi washikwe, wapelekwe mahakamani, wahukumiwe huko. Ama mnasema nini kanisa? Chini hapo hapo. Ile ingine tunasema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, His Excellency, ndio tu ambaye hana doa na dosari ya corruption katika taifa letu la Kenya. Na tukimshika mkono wote na tumuweke awe rais wa taifa hili, tutaona mabadiliko.
Naomba pia wale wa Nairobi ambao walikuja na baba yao, karibuni tafadhali.
Asante mheshimiwa. God is good and all the time. Asanteni. Mimi niko hapa, majina yangu ni Nzioka, Nzioka Wangondi, nimechaguliwa MCA Machakos Central Ward na niko na timu yangu ya Machakos. Tawapea nafasi, jina tu tafadhali.
Mungu ni mwema kila wakati. Jina ni Rosina Kanini, nimeteuliwa na chama ya Wiper, County Assembly of Machakos. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Twiki, MCA Syokimau Mlolongo Ward. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Thank you.
Praise God. Praise God again. Naitwa Dominic Mulo Ndabuki, nimechaguliwa Kathiani Central Ward. Asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Afriva Jeremia Kaloi, na niko na jambo moja.
Ambao ningependa kusema. Hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo imekuwa ikitenga, ikatenga, sasa naona imetenga Deputy President Gachagua. Vijana hawana kazi, uchumi ya nchi imeharibika, mama mboga anahangaika, kijana wa bodaboda anahangaika. Serikali ambayo wananchi wanaangalia ni hii serikali ambayo inaongozwa na the sixth Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ambayo Wakenya wako na matumaini na wewe. Simameni imara, mshikane, hawa Wakenya wako na imani na nyinyi. Mungu awabariki sana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa MCA Lucky kutoka Matungulu.
Asante. Ningependa kushukuru kanisa, Bishop Mangeti and your wife na waumini wote. Tulikuwa tumepanga maombi siku ya leo katika kanisa ya AIC Kasina, tukaalikwa kule. Kwa kuwa kuna shida, sijui serikali ikasema haitawezekana. Ikapangwa tena maombi hapa Kitengela AIC, ikakuwa pia kule serikali imekataa. Ndiposa Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa hii madhehebu. Sitasema mengi, ni kusema asante kwa Wakenya wote kwa kusimama na sisi ambao tulikuwa tumetekwa nyara, nikiwa na ndugu yangu Longton Jamil na Ashley Longton. Hatujaongea na vyombo vya habari bado, maanake hatujapata nguvu ya kutosha. Kwa hivyo siku ya leo tu ni ya kumshukuru Mungu kwa kwamba ametenda. Nitamwacha ndugu yangu Profesa Fred Ogola azungumze kwa niaba ya Free Kenya Movement.
Bwana asifiwe. Kwa majina vile amesema, naita Professor Fred Ogola. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru kila Mkenya, kwanza kwa Mungu na kwanza kwa Wakenya wote ambao wametuombea. Pia nataka kushukuru kwa sababu ilikuwa siku yetu kusema asante, lakini it was a coincidence that His Excellency Kalonzo Musyoka was in town with the team. We thank all of you, Jim Wanjigi, Eugene Wamalwa, baba yao, kila mtu tunashukuru kwa sababu sisi sote ni watoto wa mama mmoja ambaye alizaa Kenya, na sisi sote ni watoto wa Mungu. Kwetu sisi kama tuseme Gen Z, I'm sure I don't look like Gen Z, but I was on the street. Gen Z is a spirit, ni generation zote, hakuna isolation. Sasa usiogope kuingia kwa street hata kama wewe ni pastor. Hata kama wewe ni unafanya kazi aina gani, mama, baba, mtoto, kila mtu, generation zote must unite against one man called who? William Ruto. That is the virus that must die. All Kenyans must become antibodies. All Kenyans must become antibodies against one virus in Kenyan blood that must die. So anybody who says Ruto must go, we are together. And I want to say one thing. As Free Kenya Movement, we want to reveal it to you, because I heard the DG talking about that this Kitengela is made of so many tribes. We have been told a lot. Gen Z says we are tribeless, but I'm not criticizing that. I want to bring something very important. We have been told that Kenya has two tribes, the rich and the poor. No, we are not buying it. Kenya is not poor, because if we agree there's rich and the poor, Kenyans will be taught to start begging from the rich and will never change anything. We want to free Kenya from the Free Kenya movement. So for us, we believe there are two tribes in Kenya. Kenya cannot be poor when we have a budget of 4.2 trillion. Kenyans are gifted. Kenyans are talented. Kenyans are industrious. Kenyans are educated. Kenyans are progressive and hardworking. We cannot be poor. I've never seen anybody who is poor with those qualities. So there are two tribes in Kenya. And I want you to identify with either of them. Tuko na wale ambao wanatuibia. Hiyo ni tribe moja. Wale ambao wanafanya nini? Wanatuibia. Alafu kuna wale ambao wanaibiwa, sivyo? Sasa sisi kama young people tunajua tunaibiwa. Our future inaibiwa. Airport inaibiwa. Adani must go. Everything Inaibiwa. Sasa tunataka kusema viongozi wetu, ninyi mko kwa kabila gani? Mko kwa wale ambao wanatuibia ama wale ambao wanaiba? Sasa msiseme ya kuwa sote tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Nimeona kama amesema msiseme hiyo tena sana. Tuungane kama wale ambao wanaibiwa, tuondoe wale ambao wanatuibia, na Kenya itakuwa safi, kutakuwa na free education, free healthcare. Adani will go, Ruto will go, plus everything he brought. Thank you very much and God bless you.
Thank you so much. Nafikiri yangu yatakuwa machache.
Mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wametekwa nyara tarehe 19 mwezi wa Agosti, tukiwa na mwenzangu Longton Jamil na Asley Longton. Leo tumekuja kuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuwa hai kupitia nyinyi ambaye mlikuwa mnatuombea. Kwa hivyo kwanza ni kusema asanti wanakitengela wote kwa maombi yenu, na nawahakikishia kwamba safari hii ambayo tulianza hadi tufike mwisho haturudi nyuma, sivyo?